Na huku zikiwa zimesalia siku 40 kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika, shule moja iliyoko katika kaunti ya Kericho imefanya uchaguzi wa kuchagua wanafunzi watakaoongoza katika nyadhifa mbalimbali pamoja na kuwasilisha malalamishi ya wanafunzi.
Tulipowasili katika shule hii, shughuli ya uchaguzi ilikuwa inaendelea. Mmoja baada ya mwingine wakapiga kura. Kuwepo kwa kampeni kabla uchaguzi huu kukawa dhahiri kupitia mabango haya. Punde tu baada ya zoezi hili, kura zikaanza kuhesabiwa. Kelele ya furaha ikasikika baada ya rais mpya wa shule hiyo kutangazwa. Waliosimamia shughuli hii ambao pia ni walimu wakawa na haya ya kusema.
They were 7 in number that they were vying for. All of them, they were listed, and each of the groups really vied for the positions that they really wanted. But the tight one was the presidential, which was very stiff, and everybody was actually waiting for that kind of result when the presidential post was announced.
Makweli samaki mkunje angali mbichi. Kuwepo kwa zoezi kama hili katika shule ni njia moja ya kuwaelimisha wanafunzi kuhusu uchaguzi na demokrasia.
And now I just feel so happy. It's a great honor being the president of a big school like this.
I'm so happy that Adrian got to the seat of presidents, and I hope he'll make better the institution of learning of Holy Trinity. And the election was free and fair, and I'm happy that Adrian will be able to lead our school properly.
Nikiripotia MBCI taarifa, langu jina ni Kabira Daisy.